Na ili kuhakikisha mkakati wa uchumi wa kidijitali unatekelezwa kwa tija, inakusudiwa kuwa ni lazima kuwepo namba ya pekee itakayomtambulisha kila raia ndani ya nchi yetu. Namba hiyo itamwezesha kupata huduma mbalimbali za kiuchumi na kijamii kutoka serikalini, hata pia kwenye sekta binafsi. Serikali imeendelea na imeshaelekeza kuwa namba ya NIDA ndiyo namba jamii ambayo itatumika katika utoaji na upokeaji wa huduma mbalimbali hapa nchini. Kwa msingi huo, niwahimize Watanzania wenzangu kuhakikisha kwamba mnajiandikisha ili kupata namba ya NIDA ambayo ndiyo namba ya jamii. Ndugu washiriki, lengo la mwelekeo wa serikali linataka kila mmoja atambulike sambamba na kuzitambua sekta zilizoko rasmi, ikiwa ni njia ya kufikia matumizi ya kidigitali katika nyanja mbalimbali hapa nchini na namna ambavyo inaweza kuchangia katika pato la taifa letu. Na kwa upande mwingine, hatua hii itachochea kupunguza matumizi ya fedha taslimu, kwani watu watakuwa wakilipa kwa namba hiyo hiyo badala ya kuwa unalipa fedha cash.
Pia kukutaarifu kwamba wizara imeanza maandalizi ya urushaji wa satellite, ambapo mpango mkakati wa miaka 5 ya program ya anga za juu umeanza kuandaliwa. Maandalizi ya utungaji wa sera, sheria na uriziwaji wa mikataba ya kimataifa masuala ya anga za juu inaendelea. Hata hivyo, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwenye eneo hili tayari Taasisi ya Teknolojia ya Dar es Salaam DIT imepata mradi wa utafiti wa kuwezesha kurusha satellite kupitia mradi unaosimamiwa na Taasisi ya Umoja wa Mataifa inayosimamia masuala ya anga za juu, yani United Nations Office for Outer Space Affairs, UNOOSA, ikishirikiana na Taasisi ya Anga za Juu ya Japan, yani JAXA.
Sasa tunaangalia jinsi gani tunaweza kuichagiza hii akili unda na kujadiliana na wenzetu ili kujua kwamba tunawezaje ikawa Tanzania ndio ikawa kitovu cha eneo hili kuweza kutengeneza kampuni nyingi za vijana haswa ambazo zitakuwa zinaweza zikatoa huduma Tanzania na zikatoka nje ya mipaka ya Tanzania na ikiwezekana kwa dunia nzima.
Mimi niseme tena kwamba tunashukuru sana, tumejifunza mambo mengi hapa, na jambo moja kubwa sana Mheshimiwa Waziri Mkuu ni kwamba kongamano hili linaendeshwa kwa lugha ya Kiswahili, na mimi kama mwana Kiswahili wa kawaida niliamini na kujifunza lugha, kwa maana nililearn na kuacquire language skills. Naona kabisa kwamba tukitumia lugha hiyo watu wengi wanaweza kuelewa mada hii na wakawa msaada zaidi katika kudeliver masuala ambayo tumeyapata hapa mahali pengine.